E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine of course tunakuwa tunajuzana vitu ambavyo vimeweza kushika hatamu kwelikweli na vikiwa vinazungumziwa katika level ya hali ya juu sana. Kumbuka kwamba vimekuwa vikiwahusu macelebrity wakubwa ambao hawa bwana wamezidi kufuatiliwa na kuwa na attention kwa kiasi kikubwa sana sana kila siku. So kuna moja kati ya issue ambayo imeweza kuhappen muda huu na imeweza kuzua gumzo kwelikweli katika mitandao ya kijamii. Kumbuka kwamba inamhusu moja kati ya celebrity mkubwa sana kutokea hapa 255 ambaye of course amekuwa akifanya mambo makubwa sana kwenye industry ya music, lakini pia kadri ambavyo anazidi kukua na kadri ambavyo anazidi kuonyesha value yake kila siku ndivyo ambavyo pia anafika katika level ambazo ni za hali ya juu sana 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 sana. So hii ni issue ambayo naweza nikaitem kwamba imeweza kuhappen kifamilia zaidi kwa sababu imeweza kumgusa Diamond Platnumz lakini pia na Zuchu ambao hawa wawili bwana ni masuperstar wakubwa kwenye industry ya music. Umekuwa ukiutambua uwepo wake kwa kiasi kikubwa sana, namna ambavyo amekuwa akihakikisha kwamba game ya music inazidi kuelevate kwa kasi zaidi na kuwafikia idadi kubwa ya watu kwa asilimia kubwa sana. So watu wakiendelea kupata value ile ambayo wanazidi kuipata, ndivyo ambavyo wanazidi kuona kwamba mazingira makubwa sana yamezidi kukua kwa upande wa hawa masuperstar au macelebrity. So in case bwana kuna issue fulani ambayo imeweza kuhappen hapa na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu ikimhusu Zuchu na Diamond Platnumz ambao hao bwana, kwa side nyingine ukitoa side ya wasanii, basi ni side ambao wako kwenye mahusiano ya kimapenzi na wamekuwa wakionekana dhahiri shahiri mapenzi yao yanazidi kuwa moto kila siku, sababu hatujaweza kusikia skendo labda Diamond Platnumz akiweza kutoka na mwanamke mwingine, lakini pia vivyo hivyo kwa Zuchu hatujaweza kusikia skendo akitoka na mwanaume mwingine nje ya Diamond Platnumz. So hivyo ndivyo ambavyo inazidi kudhihirisha kwamba wapo katika huba ambalo ni zito sana, na tumekuwa tukiona baadhi ya videos zikionyesha wako kwenye mapenzi ambayo sio ya kawaida na vibe ambayo ni hali ya juu sana kila siku. So kadri ambavyo siku zinazidi kwenda bwana, kumekuwa kuna mambo mengi sana ambayo yanakuwa na rise up katikati yao ambayo haya bwana amezua attention kubwa sana. Kumbuka kwamba Zuchu ameingia kwenye maisha ya Diamond Platnumz akiwa na strategy, lakini pia na mipango yake na ndoto yake kubwa ambayo yuko nayo, ambayo hii ndoto mara nyingi amekuwa akijaribu kutafuta namna ya kuweza kuideliver kwa Diamond Platnumz katika ukubwa ule, ili aweze kuichukulia katika level hali ya juu na vitu kama hizo. So yote ni kwamba amekuwa akiwish kutaka kuweza kumuona kwamba Diamond Platnumz bwana ana play nafasi yake kama mpenzi wake au kama mwanaume wake ambaye yuko naye, lakini amekuwa akiona kuna ugumu fulani ambao unakuwa unatokea hapo katikati, ambao huu ndio ambao unasababisha sometimes jambo hili lisiweze kutimia. So kutokana na kwamba Diamond Platnumz bwana kabla hajaweza kumove kipande cha Sweden, kumbuka kwamba right now rada zake zinasoma yuko kipande cha Sweden akijiandaa na show yake ambayo anaenda kuperform siku ya kesho katika sehemu moja ambayo inaitwa The Croatian na bwana, ambapo hapo bwana naamini ataenda kuperform muziki wake katika level ya hali ya juu. Na baada ya kuweza kutoka hapo pia ana show yake siku ya Jumatatu ambayo hii ataweza kuperform kipande cha Amsterdam also bana, moja kati ya show ambazo zitakuwa ni kubwa sana kutokana kwamba zimepata airtime kubwa ya kufanyiwa promotion, lakini pia kuweza kuandaliwa katika level ya hali ya juu sana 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 sana. So wakati kabla hajaweza kutoka bwana, kuna baadhi ya video na pictures zimeweza kuonekana bwana wakiwepo katika moja kati ya harusi ya blaza yake au kaka yake ambaye si mwingine bali ni Ricardo Momo, ambaye of course walikwenda kwa ajili ya kwenda kusupport, lakini pia kuendelea kuhakikisha kwamba wanaendelea kuunga mkono jitihada za familia na vitu kama hivyo, kwa sababu brother yao bwana ambaye Ricardo Momo alikuwa amekamilisha ahadi ya kuweza kuoa na vitu kama hivyo. So jambo jema lililokuwepo pale bwana, Diamond Platnumz aliweza kutoa zawadi ya nyumba kwa Ricardo Momo, akamwambia aweze kuchagua nyumba zake, nyumba moja kati ya hizi nyumba tatu ambazo yeye amekuwa akizimiliki, kati ya nyumba ambayo iko Tandale, alafu pia ipo, lakini pia nyingine ipo Salasala, lakini pia nyingine ipo Kunduchi, kwa lengo la kuendelea kusupport familia yake na vitu kama hivyo. So kutokana na hizi scenario ambazo Diamond Platnumz amekuwa zi show up hasa kwa familia yake, namna ambavyo wanakuwa na take care, namna ambavyo wanahitaji kuona wana excel, wanakuwa pamoja na vitu kama hivyo, vinazidi kumfanya Zuchu bwana azidi kuona kwamba ni mpenzi wa mtu ambaye ni yuko Sahihi kabisa, lakini pia ana umuhimu mkubwa sana hata kwake kwa kuweza kuona kwamba hii ni nafasi kubwa sana na yeye kuweza kupigania aweze kutimiza ndoto zake ambazo amekuwa akizihitaji, lakini imekuwa ni swala ambalo ni gumu sana kwa kiasi kikubwa sana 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 sana. So Zuchu alichokifanya bwana ndicho ambacho kimekuwa ni gumzo kwelikweli katika mitandao ya kijamii na kuweza kushangaza idadi kubwa ya watu na kuweza kufanya jambo hili bwana kwenda viral kwa ukubwa sana na wengi kuweza kuliangalia katika namna ambayo inakuwa ni ya kiutofauti kwa asilimia kubwa sana sana sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni moja kati ya issue ambayo imechukua headline sana au nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu imeweza kutokea siku ya jana. Nakumbuka siku leo tayari Diamond Platnumz ameweza kutoa kipande cha Sweden pale akiwa anajiandaa na show yake ya Collision. So Zuchu ameamua kuweza kufunguka na kuweza kudai kwamba anamhitaji Diamond Platnumz aweze kumuoa kabisa, kutokana kwamba anaona ni mtu ambaye ni sahihi sana kwake na anaamini kwamba akifanikisha hilo basi atakuwa amempa baraka tele zaidi, na anaogopa sana kama halitoweza kukamilika hili swala, kwa sababu anaamini kwamba kuna watu wengi ambao hawapendi yeye kuweza kufikia level kama hizi, kuweza kupata ahadi hii kuweza kutimia, kuweza kuolewa na vitu kama hivyo, na anaamini kwamba kuna idadi kubwa ambayo haipendi na kutaka kuona yeye akiweza kuolewa. Sasa anahitaji kuweza kuimprove na vitu kama hivyo, kuweza kuimprove wrong kwa namna moja ama nyingine, imradi na yeye aweze kufikisha zile ndoto zake kubwa ambazo amekuwa nazo na amekuwa akizisema mara kadha wa kadha. Tumeweza kuona kwenye masteji makubwa amekuwa akimtaka Diamond Platnumz aweze kumuoa na vitu kama hivyo, kama stage ya Wasafi Festival wakiwepo pale Ruangwa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.